Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na Dada Wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, Dada Wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Luka sura ya 18 mstari wa kwanza utasoma mpaka ule mstari wa 4. Alafu utasoma Luka hiyo hiyo 18 mstari wa 18 mpaka mstari wa 24.
Kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Luka 18.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampa haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Mstari wa 18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Aliposikia hayo, viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa mbinguni?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukisoma ule mstari wa 26 anasema, nao waliposikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa, neno lako likawaweke huru. Umesema mtu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Asante kwa sababu tumeona uwepo wako na nguvu zako katika maisha yetu siku hii ya leo. Katika jina la Yesu nimeomba na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikutegemea kuwa mahali hapa Jumapili ya leo. Nitakuwa nisafiri kwenda nchi ya Kenya siku ya Alhamisi. Hebu simama kwa dakika 5 tuombee taifa la Kenya. Kuna kanisa letu la Repoimu pale Nairobi. Na wote mnafahamu ya kwamba Nairobi kuna maandamano makubwa ya JNZ. Ni vijana fulani ambao wamechanganyikiwa na shetani, wanataka kuharibu nchi, wanataka kumharibu rais. Na wote tunajua rais aliyeko madarakani.
Ameokoka. Hebu tuinue hiyo nchi mbele za Mungu, maana neno la Mungu linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba, mimi Mungu nitaiponya nchi. Baba, katika jina la Yesu, tamka neno kwa ajili ya nchi ya Kenya. Tunaomba neema yako, tunaomba msamaha, tunatubu kwa ajili ya dhambi na makosa juu ya rais, wa mawaziri, wa bunge, juu ya wajumba nyumba kumi kumi, juu ya makanisa yote. Tunaomba rehema yako juu ya wanajeshi, tunaomba rehema yako juu ya walimu, tunaomba rehema yako juu ya madaktari, hata pale walipogoma watu wengi wakafa. Tunaomba rehema yako juu ya wanaoabudu sanamu na shetani walioleta laana katika hiyo nchi. Tunaomba rehema yako Bwana juu ya nchi ya Kenya. Tunaomba uwasamehe na uwasaidie Bwana. Wewe Mungu uliyefanya Tanzania kuwa nchi ya amani, kisiwa cha amani, na ulimwengu wote unajifunza. Tusaidie siku hii ya leo, tunaita neema yako. Tuliomba kwa habari ya korona, Yesu ulijibu na uliondoa virusi vya korona. Tunakuamini Bwana kwa sababu tumeona ukijibu watu wengine katika madhabahu hii. Asubuhi ya leo nasimama kama nabii mke, ninakata rufaa kwa shetani na mawakala wote wote walioachiliwa kuharibu nchi ya Kenya. Toka kwa jina la Yesu. Watoto wa kiume na wa kike waliopewa nguvu kutoka kuzimu kwa ajili ya kuharibu nchi ya Kenya, na mfunika Rais Ruto kwa damu ya Yesu, nafunika mawaziri na mwanasheria mkuu kwa damu ya Yesu, ninafunika makanisa yote. Piga makofi, ombea nchi ya Kenya. Amani ikiondoka watu hawawezi kusali. Amani ikiondoka injili inashindwa kuhubiriwa, watoto hawawezi kwenda shule. Ombe Baba, naomba neema yako, naomba msaada wako. Husika na maisha ya wamama, wanawake wajawazito, wagonjwa walioko hospitalini, wafungwa walioko magerezani. Wewe ni Mungu wa huruma, wewe Mungu uliyetupa amani, wasaidie katika jina la Yesu Kristo. Wasaidie, wasamehe Bwana. Tunakataa watoto wao kutokwenda shule, tunakataa benki zao kutokufanya kazi, tunakataa Bwana vituo vya polisi kupelekewa wahalifu, tunakataa vifo na umwagikaji wa damu. Laana ya vita toka kwa jina la Yesu. Tunatangaza amani, maana umetupa amani katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Itakiwa niwe kwenye hiyo nchi, lakini nikazoom. Siku ya Alhamisi sikuondoka, unaweza kuketi. Na baadaye nikaambiwa kuna maandamano. Yesu anawaeleza watu kwa mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Yesu ni mkuu. Somo langu ni kwamba Yesu ni mwema. Je, unaamini Yesu ni mwema? Je, unajua Yesu amekuwa mwema katika maisha yako? Uliwahi kukutana na mtu mwema? Mimi nimekutana na watu wema wengi duniani, lakini nimeona Yesu ni mwema zaidi, ni bora zaidi, ni wa milele zaidi, ana nguvu zaidi, ana upendo zaidi na ana huruma zaidi. Haleluya. Leo nataka nimuongelee bosi wangu, ninampenda sana, anaitwa Yesu Kristo. Na nina uhakika na wewe unampenda. Anasema yeye ni mkuu. Alitoka katika ukoo wa kifalme, ni uzao wa Abrahamu na Daudi baba yetu. Vizazi 42 vilipita tangu kuja kwake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndiye mtu pekee maarufu aliyeongelewa ulimwenguni mote na hajawahi kuchuja. Wafalme wanakuja alafu wanachuja, lakini Yesu hajawahi kuchuja. Anakutana na mtu anasema palikuwa na kadhi katika mji fulani amchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane alikuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki ya adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananisumbua, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule dhalimu. Mimi naeleza ya kwamba Yesu ni mwema. Ukisoma ule mstari wa 18 anasema kuna mtu mwingine tena anamuuliza, Mwalimu, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Mtu uliyeokoka, ukishaokoka lazima uwe una desturi na tabia ya kumwandikia Yesu barua ya mambo unayotamani akufanyie. Na lazima uwe na desturi ya kumuuliza maswali, hivi nifanye nini tena? Nimeokoka sawa, ninakutumikia sawa, ninatoa sawa, unataka nifanye nini tena? Watu wengi waliookoka wanamwendea Mungu kumuomba mkate, kumuomba nyumba, kumuomba magari, kumuomba Juu ya maisha yako. Kama unajua Yesu ni mwema, utaomba pasipo kukata tamaa. Kama unajua Yesu ni mwema, utamwendea kwa rehema na toba kila itwapo leo. Na kama unajua Yesu ni mwema, utajifunza kumtolea. Yesu ni mwema kwa sababu amenisamehe mimi. Biblia inasema katika Marko 10:18 alitusamehe na aliponya wagonjwa mbalimbali. Kuna mahali namuona Yesu anamwambia mtu, jitwike godoro lako, nenda umesamehewa dhambi zako. Nina uhakika Yesu huwa anasamehe. Unapoona umekosana na Baba, mwendee Yesu, aliyeanza kukusamehe wewe, anaweza kukusaidia kukuwezesha kusamehe watu wengine. Kama unajua ni mwema, utamtii. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua ni mwema, akikuita utakuja. Kama unajua ni mwema, utamtwisha mizigo yako. Kuna mahali anasema njoni kwangu, Mathayo 11:28, nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kabla hujamwendea daktari, kabla hujamwendea mtumishi wa Mungu, mwite Yesu, mwambie niko hapa, alafu naomba nikwambie anasikia. Wewe ambaye unasema mimi ni Makonde, mimi ni Mnyamwezi, hivi mimi atanisikia kweli? Anakusikia. Yesu ana kabila. Yesu amsikii mwenye rangi fulani. Yesu amsikii mwenye kiwango fulani cha elimu. Yesu amsikii ambaye ni tajiri au ni maskini. Alimwambia imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Mwana wa Mungu ambaye umeokoka, Mungu anakutaka usikate tamaa. Mungu akikuponya, anaposema simama ushuhudie, simama ushuhudie. Wewe mwenyewe unajua ulikuwa ufe na ni yeye ndiye aliyekupa uhai, alafu unaona haya. Maana anasema atakayenionea haya na mimi nitamuonea haya. Kusimama mbele ya watu 20 kushuhudia utaki. Akikutendea muujiza wa kukupa milioni 100 utashuhudia? Ni mwema. Ni mwema. Kwa sababu alinisamehe mimi na alikusamehe na wewe. Anataka na wewe usamehe. Bwana Yesu asifiwe. Alimwambia yule malaya, ondoka, umesamehewa dhambi zako, usitende dhambi tena. Yesu ni mwema na anataka tupendane. Alimwambia huyu kadhi, huyu mwanamke mjane alikuwa anamsumbua, alafu kadhi anajijua matendo yake. Kuna watu mko hapa mnajijua matendo yako, mimi na kisirani, mimi ni muongo, mimi ni mzinzi na mwasherati, mimi ni mlevi, mimi na vitu vya sirini. Lakini hiyo haimuhusu Mungu kumsaidia mtu ambaye Mungu amemtuma katika maisha yako. Huyu kadhi alisema, anasema mimi najua, anamwambia Yesu, palikuwa na kadhi anasema hamchi Mungu wala hajali watu. Baada ya kuokoka utakutana na watu ambao hawajali, wewe wajali. Hawamchi Mungu, wewe endelea kumcha Mungu. Hawamtaki Yesu wako, wewe endelea kumfuata. Huyo anasema mimi najua simchi Mungu, wala mimi najua mimi sipendani na watu, ila huyu nitampa haki yake. Ninaomba Mungu akupe haja ya moyo wako Jumapili ya leo. Ukiendelea kumwamini na ukijua ni mwema, atakupa haja ya moyo wako. Hata kubali uendelee kumsumbua na hela ya kodi. Kuna watu Mungu anaenda kuwasaidia, mnaenda kujenga nyumba zenu. Kuna watu Mungu anaenda kuwasaidia, mnamiliki vitu ambavyo elimu haiwezi kukuruhusu kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ni mwema, utaachilia vitu vyote kwake. Ukijua ni mwema, hautapoteza muda kwa vitu vya dunia. Ukijua ni mwema, utakubali kufundishwa. Yesu alikubali kufundishwa. Alijua umuhimu wa kusikiliza wale watu ambao Mungu amewatuma kwenye maisha yako. Kuna wazazi, kuna wazazi walikufa, kuna walezi, unawasikiliza, unawatii. Kuna watumishi wa Mungu. Mungu anakuweka chini ya mafuta ya kinabii. Anataka usikilize Mungu na usikilize neno la kinabii. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua ni mwema, alafu Yesu anatamani sisi tuwe waaminifu. Mtu akikupa 100,000 akaniwekee benki, utapeleka 90,000 ama utapeleka yote 100,000? Kuna wakati Yesu akajibu, ni yupi basi wakili mwaminifu na mwenye busara ambaye bwana wake atamfanya msimamizi juu ya watu? Mungu anataka wewe uwe wakili mwema.
Wa maisha yako na maisha ya watu wengine na mahali unapofanya kazi. Kama unajua ni mwema, utakuwa wakili mwema. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukisoma mstari huu wa 18 tunakutana tena na mtu mwingine anamwambia nifanye nini nipate kuurithi ufalme wa Mungu? Yesu anamkumbusha zile amri 10 za Mungu. Watu mliookoka, amri 10 za Mungu sio za Wakatoliki, ni za kwetu sisi tuliookoka. Na amezitaja hapa: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba na mama yako. Akasema huyu anamwambia haya yote mimi nimeshayatenda. Basi anamwambia nenda ukauze vitu vyako uwape wahitaji. Wewe unaweza ukawa hivi hapa bado unaendelea kuvifanya na ndio vinazuia muujiza wako na baraka zako. Acha leo. Haleluya. Acha leo, utaona wema wa Mungu. Mimi nasema Yesu ni mwema. Nasema Yesu anaweza. Nasema Yesu anatosha. Nasema yule aliyekutetea jana anaweza hata leo. Lakini lazima uwe wakili mwema. Anamwambia haya yote nimeyafanya. Anamwambia bado moja. Ni lipi alilomwambia Yesu? Akamwambia nenda ukatoe vitu ulivyo navyo ukaviuze. Hebu kuanzia leo kama unajua Yesu ni mwema, toa kulingana na alivyokubariki. Toa kulingana na namna Yesu alivyokubariki. Kila mtu atoe kwa kadiri ya baraka ya Bwana. Ukisoma kile kitabu cha Warumi kuna mahali anasema kila mtu atoe kulingana na baraka ya Bwana. Tamani kutoa pia zaidi ya uwezo wako. Kama unajua ni mwema, tamani kutoa zaidi ya uwezo wako. Giving beyond your means of faith giving. Wakorintho wa pili 8:1-3. Kuna watu wanaona sadaka ni kitu cha watu fulani tu. Shetani anataka sadaka kubwa. Mungu na yeye, shetani alikopi kwa Mungu, anamwambia Ibrahimu, mtoe huyu Isaka mwanao wa pekee. Kuna wakati niliwahi kusema maombi yatakuvusha, kuna wakati kufunga kutakuvusha, kuna wakati kujaa Roho Mtakatifu kutakuvusha, lakini kuna wakati Mungu anataka sadaka yako. Ana ugonjwa wa asthma kwa jina la Yesu. Uchawi ulioachiliwa, wewe joka uliyevaa mwili, ondoka, ondoka, chimbuye ndani yake, bye bye, kwa jina la Yesu.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wa Jibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.